Alhamdulillahi alladhi an'ama alaina nura al-iman wa khassana fi hadhihi al-ummati ash-sharifati bil-ihsan. Ya Rahim ya Rahman, a'taytana kathiran la tuhsa wa la tahtaju at-tafsira wal bayan. Lakal hamdu kama athnayta bihi nafsak. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, al-wahidul qahhar, yuliju al-layla fi an-nahari wa yuliju an-nahara fi al-layl, wa huwa alladhi yukhriju al-hayya min al-mayyiti wa yukhriju al-mayyita min al-hayy wa yarzuqu man yasha'u bighayri hisab. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa 'azimana wa mustafana wa qudwatana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu, halimun karimun rauf, alladhi hamala ar-risalata wa ballaghaha alayna. Alayna an nusalli alayhi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، إخوة الكرام، أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. اللهم اجعلنا من المتقين. عباد الله، nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu kama alivyoagiza tumche na tumuogope haki ya kumwogopa yeye. Ndugu Waislamu, yaqulu tabaraka wa taala fi kitabihi alkarim ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahul azim. Enyi mlioamini, muogopeni Mwenyezi Mungu haki ya kumwogopa, wala msife ila mkiwa Waislamu. Ndugu Waislamu, neema ya Uislamu yapaswa kila mmoja wetu kuitambua thamani yake na kuutambua utukufu wake yeye mja, kwamba upo na umeegemea katika neema ile ya Uislamu kwa kadiri yeye anavyoitunza na kuithamini. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akashikilia, akatuhimiza ya kwamba wala msife isipokuwa mkiwa Waislamu. Na kufa hali ya kuwa ni Muislamu ni mtu kuuchunga Uislamu wake, akauthamini Uislamu wake, akaupenda Uislamu wake na kuutendea haki. Ndiyo maana ya kufa hali ya kuwa mtu ni Muislamu, akazichunga taratibu ambazo zitamfanya yeye aishi katika Uislamu fi kulli waqtin wa hin, kila nyakati, kila saa inayompitia awe anajichunguza na kuangalia yuko mahala gani katika Uislamu wake. Limebaki jina tu au yeye ni Muislamu halisi kama yule anayemtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islamu, Allahu huwal kafi, atosha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila jambo letu.
Hii ndiyo hutuba yetu ya leo. Fi kulli lahadati hayatik anta muhtajun ilaihi. Ndugu Waislamu, kila mahala, kila wakati na katika mashughuliko na harakati zako zote Muislamu, mashughuliko na harakati zako zote wewe kiumbe, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakuwa wewe unamhitaji. Fa in lam tarji' ilayhi ikhtiyaran raja'ta ilayhi ittirara, ikiwa hukurudi kwa Mwenyezi Mungu kwa khiari, basi utarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa shida, kwa jambo la lazima ya kwamba lazima umuhitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumhitaji Mwenyezi Mungu kwa khiari ni pale mja anapotambua ya kwamba Allah anamtosha na yeye akawa kwa mambo yake yote anamrejea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa mambo yake yote akawa anamuelekea Mwenyezi Mungu akijua, kama anavyoisoma Surat al-Ikhlas, sura ndogo katika Qur'an, lakini sura ambayo imebeba mazito ya tauhid. Allahu Samad, Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anastahiki kukusudiwa. Shabaha yake mja amuelekee Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Ndipo akasema ya kwamba ikiwa hutamuhitaji Mwenyezi Mungu kwa khiari, ukakaa ukaona nafasi yake Mwenyezi Mungu, ukaona kwamba wewe mja watakiwa umuelekee Mwenyezi Mungu na umtegemee, basi kuna wakati, kuna mambo yatakulazimisha, lazima utamkumbuka Mwenyezi Mungu. Kwa ni aula, ni bora khiari yake mtu mwenyewe tu akamwelekea Mwenyezi Mungu fi kulli waqtin, wakati wowote, akiwa mtu yupo katika raha akaelekea kwa Mwenyezi Mungu bishukri wadawa, akamwelekea Mwenyezi Mungu kumshukuru kwa raha zile na furaha ile aliyompa, lakini akamwelekea Mwenyezi Mungu kumshukuru kwa kumuomba vile vile, ili Mwenyezi Mungu aitunze neema yake, ili Mwenyezi Mungu amzidishie neema na kheri, na apate thawabu na fadhila kwa kule tu kukumbuka na kumshukuria Mwenyezi Mungu katika neema. Wakulima wanapoelekea katika vipando vyao, wanapoona mvua imechelewa kunyesha, hawajamuelekea Mwenyezi Mungu kwa khiari, basi wataelekea kumwelekea Mwenyezi Mungu kuomba. Ndipo utaona watu wanaelekea kumuomba Mwenyezi Mungu kwa kujua hakuna mahala pengine watakapopata mvua, au ardhi yao itakaposhiba maji, chemchemu, visima na mito ikatoa maji bila ya Mwenyezi Mungu kutaka. Kwa hiyo hapo unaweza kumwona mtu anashughulika kumwelekea Mwenyezi Mungu, si kwa khiari tu, kwa sababu katenzeka nguvu kutokana na mazingira anayoyahitaji kuwa hayakuwa, akaona yuko wa kusema kuwa likawa. Watukufu wa Islam, watu wa visiwa vya Zanzibar wengi ni watu wanatumia safari za maji, husafiri kwa boti, kwa majahazi, kwa mashua na meli. Chukulia mfano unaposafiri halafu bahari ikawa imechafuka, siku hiyo nakumbuka kwamba leo huenda kikawa ndiyo kifo, na utamwona mtu anashahadia, utamwona mtu tasbih, tahlil, takbir, adhkari zote anazimaliza, kwa kuwa anaona hichi huenda kikawa kifo, kwa sababu tunaogopa kufa. Tazama bahari inapochafuka, watu hunyanyua mikono na wengine wakanyanyua simu zao kuwapigia jamaa zao. Hali ya leo sio kawaida, sio shwari. Tuombeeni kwa Mwenyezi Mungu tufike salama. Na leo kufika salama ni bahati nasibu. Amemkumbuka Mwenyezi Mungu kwa matatizo na kwa shida. Ndiyo maana tukasema ya kwamba kama hujamkumbuka Mwenyezi Mungu ukamhitajia kwa hiari yako tu, basi kutatokea mazingira utamhitajia Mwenyezi Mungu kwa shida na kwa ulazima. Muislamu ni yule anayetambua makana Allah, ni yule anayetambua nafasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thamani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wote. Qaidu taira, abiria anayesafiri kwa ndege, na yeye Siku habari zikichafuka katika anga na yeye roho yake mkononi, hapo atasoma Qur'ani sura anazozijua, hapo atamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna anayojua, ataomba na kumwelekea Mwenyezi Mungu. Muislamu wa kweli anatakiwa muda wote amhitajie Mwenyezi Mungu, kwani hakuna kuhitajiwa zaidi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mtu anaweza kusahau kwamba ana neema, akasahau kwamba yeye anatakiwa kumwelekea Mwenyezi Mungu kwa hizo neema alizonazo, bali akamtazama tajiri, akaona tajiri yule ndiye kafungukiwa na mambo, ndiye kapata kila kitu katika dunia, na mimi sijapata chochote. Nakupa mfano, ametokea mtu akakupa dola milioni 100. Jambo la kwanza utakalosema kama ni zawadi ile umepewa, ashukr, utasema asante sana, utashukuru na utasema hakuna mtu kama huyu. Utamsifu kwa sifa zote za ukarimu. Akaja mtu mwingine akakwambia dola milioni 100 hizi hapa na kukabidhi wewe ili unipatie macho yako mawili. Utamwona hakuna adui kama huyu. Na pamoja na uhitaji wako mkubwa wa pesa na umaskini wako, utamwambia niachie macho yangu, wewe tambaa, tembea na pesa zako. Na lugha za vijana na za kejeli utazitoa, na pengine matusi, nikupe macho yangu, una akili sawa sawa? Tazama uzito, hukuwa tayari kuyatoa macho yako. Ewe maskini fukara unayeishi, ukawa umejaribiwa na Mwenyezi Mungu kwa mtihani ya kipato cha chini, ukawa umejaribiwa na Mwenyezi Mungu mazingira ya kukaa magumu, ukawa umejaribiwa na Mwenyezi Mungu kwa mitihani kadha wa kadha. La tansa Allah, usimsahau Mwenyezi Mungu. Amekupa makubwa ambayo pengine hujaona kuwa ni makubwa, lakini ni makubwa. Hukuzipokea pesa zile kwa sababu aliyetoa pesa alitaka badali yake ni wewe kumpatia macho yako mawili. Kwa nini si pesa? Kwa nini usipokee pesa? Kwa sababu thamani ya macho yako, na hapo tumezungumza sehemu tu ya mwili wako, hatujazungumza pumzi unazopumulia, hatujazungumza damu inayotembea ambayo huchangii kitu. Utasema kula matunda utayanunua, pesa aliyekukunjulia ni Allah kuyanunua. Matunda hayo aliyeyaotesha ni Mwenyezi Mungu. Mvua iliyopiga katika mimea matunda yakaota ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fakaifa tansahu, wamsahau vipi huyu? Kwa nini unaona hujapewa? Kwa kuwa hujapewa ukitakacho cha mali, cha pesa, makazi, ukaona wewe ni wa kuonewa, wewe ukaona huna ulichonacho katika maisha. Mbona hujatoa macho yako mawili? Ni mfano ambao utatukumbusha ya kwamba wewe unamhitaji Mwenyezi Mungu kila wakati, na ukiwa unajiona maskini huna ulichonacho, basi una vingi ulivyo navyo ambao thamani yake hiyo pesa unayoihitaji hata ukipewa hutaiweza wala hutaweza kuitumia. Afya yako katika kiwiliwili ukiikosa, hiyo pesa utaitumia yote na ukasafirishwa ukaenda popote katika ulimwengu kwa madaktari mabingwa. Lakini afya ikikataa, basi wewe pesa yako, uwezo wako, nguvu zako, cheo chako, jeuri yako, vyote havitakufaa, bali anayekufaa ni yule ambaye ulitakiwa umuhitaji tangu mwanzo, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa hujamhitaji Mwenyezi Mungu kwa khiari yako, lazima kuna mambo na kuna wakati utamhitaji Mwenyezi Mungu kwa lazima. Msikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Mulk aya ya mwisho. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawra. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawra faman ya'tikum bima'in ma'in. Sadaqa Allahu azza wa jalla. Mnaonaje siku mkipambaukiwa, asubuhi ikapambazuka, maji yenu yakawa yamedidimia chini katika ardhi, Hakuna bahari, hakuna kisima, hakuna mito, hakuna, wala mvua hainyeshi, hakuna maji yoyote ambayo umezoea kuyaona katika ardhi. Faman yatikum bima'in ma'in, basi ni nani atakayekuleteeni maji mengine badala yake? Ni nani atakupeni maji asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Aya nzito zinazofikirisha wenye kufikiri, aya nzito zinazowapeleka watu kwa Mwenyezi Mungu kumtambua, halafu wakayafuata maagizo yake kisawasawa. Aya nzito ili mtu ajione yupo katika neema. Mvua inanyesha, mito imejaa maji, bado mja huyu inanyesha mvua kwa kuwa hakupata kuzianika karafuu zake zimeharibika. Mja huyu analia, anasikitika, mvua hizi bwana zinatuharibia tu. Kumbe ulikuwa ni mtihani wako, ziharibike utazamwe. Umezitazama neema nyingine zilizokuzunguka au karafuu tu. Uza karafuu, huna afya, pata unachokipata. Uza karafuu zako, halafu maji uwe huna, hakuna maji popote. Qul araaitum in asbaha maukum ghaura faman yatikum bima'in ma'in. Tunasahau mengi tulionayo, tunayakumbuka machache tuliyoyakosa, tunamkufuru Allah kwa machache tuliyoyakosa, tukasahau kumshukuru Allah kwa mengi tulionayo. Watukufu wa Islamu, aweza kuja mtu kwako akataka umsaidie, hali zimemtanza za kimaradhi, za kiuchumi, ukimwambia kaa kitako, amka usiku, mwelekee Mwenyezi Mungu, swali rakaa mbili, halafu muombe na mlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halafu mswalie sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mambo yako yatafunguka. Anaweza kukuona katika mahasidi, wewe ni mmoja, amekuja anahitaji msaada, labda utampa pesa, labda utamkopesha, lakini unamwambia amka usiku, msabihi Mwenyezi Mungu, halafu mswalie sana Mtume, halafu ishi katika maisha kama hayo. Ni wachache watakaotambua, na anaweza kuondoka mtu pale akaona umemuondoa njiani, lakini kama atayafanya pengine kwa majaribio, asiyatoe moyoni, akawa hajasimama kisawasawa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu yakfik, Allah anakutosha. Mwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna njia mbadala nyepesi kama kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa unautaka utajiri, mwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa una maradhi na hali ngumu, mwelekee na umtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafsi zetu dhaifu, nafsi zetu hazijashiba kumshiba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuko tayari mtu avunje, atupe heshima yake. Yupo tayari mtu azame katika haramu kwa sababu hajatosheka, aseme uongo katika biashara kwa kuwa hajaridhika, bado hajamtosha Mwenyezi Mungu kwamba anaweza kumpa lolote analotaka. Ana hiari acheze kamari, lakini acheze apate pesa ya mkato. Hakuna njia nyingine, mimi nitafanya, nitapata. Maisha ndo haya haya, lakini unauparia moto mkaa, unautengenezea moto njia kwako, ukasahau kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa Allahu yakfik malikal mulk, mfalme wa wafalme. Ikiwa Allah ni mfalme wa wafalme, kila mtu takuwa Mwenyezi Mungu ni mfalme wake. Yatosha kumwelekea aliye mfalme kuliko kuwaelekea wale wanaomtegemea huyo mfalme. Watukufu wa Islamu, wakati masahaba radhiallahu anhum wamepelekewa vitisho kwamba watu wamekusanyika kwa ajili yao ili watiwe hofu, na ni katika mbinu za vita kuwatia hofu wale unaokwenda kupigana nao ili washi nguvu mkawapige kiurahisi kabisa. Wanakwenda watu wanawaambia, inna nnasa qad jama'u lakum fakhshawhum, watu hakika wamekusanyika Wako wengi sana kuliko idadi yenu. Na hapa tukumbuke maswahaba radhiallahu anhum walikuwa wachache, wanatishiwa tayari. Kuna watu makundi kwa makundi wamejipanga kisawasawa, wana silaha za kutosha na wana nguvu. Nyinyi hivyo mlivyo wachache, mtakwenda kuwashinda hapa watu hawa? Basi Mwenyezi Mungu, kwa kuwa wamemshiba Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno yale yalipalilia imani zao, maneno yale yaliimarisha nguvu zao, maneno yale yaliwapa hamu na kwenda kuelekea kwenye vita, kama vile walivyotishiwa kwamba idadi yao ni ndogo, na wakatoka kiujasiri. Walichokisema, walijibu ya kwamba hasbunallah wa ni'mal wakil, anatutosheleza sisi Mwenyezi Mungu, atosha Mwenyezi Mungu, ni mbora alioje katika kutegemewa Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno mazito ya hata kwa mtu mwenye kudhulumiwa, akidhulumiwa atosha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na ndio vita walishinda, walipata nguvu. Ayyadahumullah bil malaika, Allah aliwatia nguvu kupitia jeshi la malaika. Watu wakawa wanakatwa vichwa, hauoni anayemkata kichwa mwenzake. Waislamu wakashinda. Ni ushahidi kwamba mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu licha ya uchache wake wa fikra, pengine elimu, lakini pengine watu, nasab na mali, kwa kuwa ni mtu kamshika kisawasawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hafeli wala haanguki pahala. Zito wanaloliona wengine zito, kwake jepesi. Tumtegemee Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atupe nguvu za kumtegemea na kumwelekea. Ndugu Waislamu, suala la kumtegemea Mwenyezi Mungu linahitaji imani, kuamini kisawasawa, ili mja aweze kumtegemea Mwenyezi Mungu haki ya kumtegemea. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Wa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله وحده نحمده ونستعينه ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه غر الميامين. وبعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Ndugu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, mambo yetu tunayoyafanya Tunaona kuwa hatujayapambia taswira za kishaitani, ikiwa hatujayapambia mambo ya kiibilisi na kilimwengu, tunaona bado kama ni biashara hazijawa biashara, tunaona bado hatujawa wa mjini, tunaona bado hatujafuzu, tuko nyuma, nje ya ulimwengu kabisa. Mathalan, watu huzunguka kwa neema walizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaendesha usafiri, bajaji, wakaendesha pikipiki, lakini utakuta mtu ili biashara yake aone inakwenda sawa, lazima awashe mziki katika bajaji yake, mpaka wakati mwingine anawaudhi wale abiria aliyowachukua. Sio kwamba wote wanapenda mziki, inakera na hushindana watu kutafuta spika ambazo zitakuwa wenyewe vijana husema zinapasua, ziwe zinatoa sauti, si kwa bajaji tu, hata walio nje wanaoswali msikitini, walioko majumbani, wote vurugu na mziki ule uwafikie tu. Halafu mtu huyu akipatwa na shida, akipatwa na mashaka, anataka aombewe dua. Mwenyezi Mungu, tunakuelekea mahasidi wengi, bajaji ni nyingi, gari za abiria ni nyingi, sisi kwa sisi tunaelekeana kupigana, kuhusudiana. Unamwelekea Mwenyezi Mungu kwa mahasidi wamechomoka. Kumbe hasidi nambari moja ni wewe ambaye biashara yako lazima uipambie mziki, lazima uipambie mambo ya kitwaghut, ili sheitani umkaribishe katika riziki yako ya halali. Na unawakera watu wengine, watu wa Mungu, unawakera watu wengine wagonjwa. Uhasidi wakati mwingine ni kwa sababu ya mikono yako, ni kwa sababu ya wewe kusahau kwamba unatafuta riziki na chumo la halali. Basi mridhishe yule ambaye unatarajia, hata ukilaza gari yako, ukilaza usafiri wako, ukifunga biashara yako jioni, yule yeye ndiye aliyekuruzuku na kutilia baraka. Yule anayekuruzuku mpembejee, mfurahishe. Ni kadhia ambazo zipo katika miji yetu, ni kadhia ambazo zipo kama vile mtu anafanya jambo la kheri la harusi, ni jambo la furaha, Mwenyezi Mungu analifurahia, lakini ukimuuliza mbona unapiga ngoma, anakuambia hii haya si matanga, ni harusi. Aina wajadta hadha, wapi umepata hii kwamba kwenye harusi lazima Mungu aasiwe? Kila unalifanya lichunge, ili riziki zako ziwe na baraka. Msafara wa maharusi unaosindikizwa na mangoma na watu kucheza wanavyocheza katika magari, umemfungamanisha harusi wako na mabilisi na mashaitani, nyuma yake, mbele yake na nyumbani kwake. Halafu unatarajia harusi hii iwe na baraka. Unaitisha yanayoitwa maulidi, watu wanakuja kucheza ngoma, adhana zinaadhiniwa, watu wanakunja kunja, na wengine wengi hawaswali. Unatarajia harusi hiwe na baraka, wakaishi vyema. Wema upi? Na wewe ndo wa kwanza kuubomoa wema. Watukufu wa Islam, tuchunge sana kumtarajia Mwenyezi Mungu, na tukimtarajia tumtarajie kikweli kweli, tusimtarajie nusu nusu, kwani tumeamrishwa na kuagizwa tuingie katika Uislamu wazima wazima. Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuweza kuyafuata yale mazuri, hata kama tunayapenda mabaya, basi Mwenyezi Mungu atupe taufiki tuyawache, ili tuwe tunayafanya kumridhisha Mwenyezi Mungu yale mema, na yale mabaya tuyawache kwa nguvu, ili tuweze kumfurahisha Mwenyezi Mungu kwa kuyaacha mabaya yale. Wasallu ala rasulillahi haythu qala maulakum inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin imamil haramain wa sahibil hijratain wa ala ali Muhammad. وارض اللهم عن أول من استحق من بعده للخلافة بالتحقيق قاتل الكفرة والرفضة والزنديق، أفضل الصحابة الشيخ الكبار، معدن الصدق والوقار، صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم في الغار الصادق الصديق، قابل الرفيق والإمام الحق والتحقيق، صاحب التقوى والتوفيق، أمير المؤمنين وإمام المتقين والأصدقين، سيدنا عبد الله أبي بكر الصديق. وعن أمير العادل الأواب قاتل المرتاب وزين الأصحاب المجاور في المسجد والمنبر والمحراب، الناطق بالحق والصدق والصواب، الذي كان رأيه موافقا للوحي والكتاب، أمير المؤمنين وإمام الأعدلين، سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب. وعن أمير الأمان حجة القراء الزمان، حافظ اللسان جامع القرآن كمثل الترتيب في لوح المنان، ذي النور والبرهان حبيب الرحمن، عدو الشيطان معدن القوة والإحسان، كامل الحياء والإيمان، الذي استحيت منه ملائكة السبحان، أمير المؤمنين وإمام الأورعين، سيدنا عثمان بن عفان. وعن أمير الولي زوج فاطمة الزهراء حامل اللواء المحمدي، قالع باب الخيري صاحب العضد القوي، الشجاع المبارز الكرار، سيد المهاجر والأنصار، باب العلوم والحكم والآداب، إمام المشارق والمغارب، أسد الله الغالب، إمام أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك وأعداء الدين. اللهم أجب دعاءنا وأصلح أحوالنا، واجعلنا لديك من المقربين، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واختم لنا بالسعادة أجمعين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.